Wakati wa vita ya kwanza ya dunia, meli ya Wajerumani ambayo ilikuwa inaitwa Stima ilishambuliwa au ilizamishwa na wenyewe. Kwa hiyo pale kuna vielelezo ambavyo vipo kama matenki yaliyobaki yaliyotumika kwenye ile meli. Na limewekwa pale ile boya sababu hapa ni bandarini. Wameweka ile pale boya kutokana na alama wakati wa meli inapokuja. Siku hizi au miaka iliyopita, sababu tulikuwa na MV Songea na MV Iringa. Kutokana imeharibika na zile meli zina uwezo wa kuja mpaka kwenye ufukwe kama hivi. Kwa hiyo waliweka ile pale alama hiyo ili kama kutakuwa kuna tatizo yote meli isije ikapata matatizo, kwa sababu ni chuma kizito. Kuna matenki mawili makubwa ambayo hata kubeba kwake labda utumie vifaa vya winchi, ila yako pale, na hilo boya liko pale kwa ajili ya alama ya meli. Nadhani hapo pasingekuwa bandari watu wasingeweka hilo boya, ila kutokana na alama ili meli inapokuja isije ikapata tatizo ikaenda kugonga kwenye yale machuma. Ile taa kama ilivyoongea mwanzo, kuwa hili ziwa lilikuwa linatumika na nchi zote tatu, Malawi, Tanzania na Msumbiji. Na kipindi hizo nchi hazikuwepo, ilikuwa inaitwa Nyasaland. Kwa hiyo kuna taa ile pale kwa inatumia gesi miaka hiyo, na ilikuwa inawaka kwa ajili ya alama pia ya meli zinapokuja zisiweze kugonga ule mwamba. Kwa hiyo iko hapa na kuna taa nyingine ipo kisiwa cha Hongi.